Mungu anataka tumshukuru. Anataka tufanyeje? Zaburi ya 23 mstari ule wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu kuna vitu alitusaidia. Kuna vitu alifanya kwa ajili ya mimi na wewe, kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Zaburi 23 mstari wa 4. Zaburi 23 mstari wa 4 nasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Angalia, tunga Zaburi anaangalia mahali alikopita, lakini akawa salama. Na hata ukisoma kwa kunyongeza tu hata Methali 1 mstari wa 33, naye anasema kila anisikilizaye atakaa salama, wala hataogopa mabaya. Si ndio? Methali 1 mstari ule wa 33, ambao ndio mstari wa mwisho kwenye kitabu hichi cha Methali sura ya kwanza mstari wa 33, anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Ndipo Mungu akaniambia, liambia kanisa langu linishukuru kwa sababu nimelishindia mauti. Watu wengi waliokusudiwa mauti tangu Januari mpaka sasa Disemba, tumefika katika tarehe ya leo tarehe 15. Mungu ametushindia kanisa lake mauti. Haleluya. Mitego mbalimbali iliyotegwa ili tu watu wa Mungu waharibikiwe, lakini Mungu alisimama akatengua hiyo mitego. Haleluya. Ndio, kwa sababu kuzimu ilikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia mema kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliokusudia mabaya mwaka huu yatokee kwako, matokeo yake Mungu akakusudia mema. Kwa nini? Kwa sababu uliona kabisa unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Unaona kabisa ishara za mauti, ishara za mambo ya hatari, hata moyo wako wakati mwingine unaona kabisa kuna vita, ndio hata ukiomba, lakini ukija kanisani kila wakati unakuta ratiba ya Mungu. Wakati mwingine tulifunga na kuomba, tukajinyima kula na kunywa, alafu tukayasikiliza yale ambayo Mungu anasema tufanyeje. Wakati mwingine tulifanya vita vya kiroho, tunashindana kwenye ulimwengu wa roho na dhidi ya maajenti, dhidi ya wale waliokusudiwa mabaya. Lakini mwisho sasa Mungu anaona, atuambie wazi kwamba tumshukuru kwa sababu ametushindia dhidi ya mauti. Haleluya. Mungu amepigana vita na kuondoa roho mauti kwa kanisa. Mungu atusaidie. Kwa nikarudia kwa kusema kuzimu ilikusudia mabaya na Mungu akayageuza hayo mabaya akakusudia mema kwa kanisa lake. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kumshukuru Mungu ndani ya dakika 3, 4, 5 tutamshukuru Mungu. Shukuru kwa kumaanisha. Na mimi nataka nikwambie jambo moja tu la nyongeza. Watu wengi wamepevuka kiroho, wanaelewa. Mungu akifunua jambo, wana wa Mungu, uwe na moyo wa kumwitikia, kumshukuru kwanza. Mungu akifunua jambo ukalielewa kwako, kwa neno lake ambao ni Biblia, akakupa neno, kwa maono ambayo amekupa na ukaelewa Mungu anasema nini, ama kwa ndoto ama kwa unabii, na ukaelewa. Hata kama amekwambia fanya vita vya kiroho, lakini si umeelewa. Ile kuelewa sio nguvu yako. Unapaswa kabla hujaanza hatua ambayo anataka ufanye, unapaswa kumshukuru Mungu kwanza. Unanielewa? Ni kama mtu amesimama pembeni, wewe unapita, yeye amesimama mahali, alafu anakutahadharisha anasema, "Alo, hebu simama." Nini? Hebu simama hapo hapo, usigeuke, simama hapo hapo. Alafu mbele akamwambia, wewe sogea, rudi nyuma. Mbele kuna shimo. Unasema, oh, utasemaje? Utaambia, oh, asante Bwana. Bwana nashukuru sana.
Haya bwana, nenda salama. Unaona, unamshukuru kabla hujachukua hatua. Hata ulichoelewa ujue ilikuwa sio nguvu yako. Unapaswa kumshukuru Mungu kwanza. Hata kama amekwambia pigana vita, hata kama amekwambia kuna jambo fulani baya liko mbele yako, usianze kushughulika hayo mabaya, mshukuru kwanza aliyekupa taarifa. Ukimshukuru Mungu ndipo kuna kitu utapata. Nini? Unavikwa nguvu ya kuomba. Na unapoomba Mungu anaingia vitani kwa sababu umetambua nafasi yake. Umenielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Watu wengi si kwamba Mungu hasemi nao, na wanasema nao na wanaelewa kabisa, lakini hawasemi hata asante. Wao wanajua Mungu ameniambia hili, wanaanza na vita hapo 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 hapo. Si ushukuru basi? Kama mwanadamu wa kawaida anaweza kusimama mahali mkono akamwambia si eli wambo sogea. Ile hebu sogea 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 hapo, sogea si sogea. Unaona unasogea, kumbe ajali inatokea pikipiki. Inasogea, kumbe gari iliacha barabara. Unajua utamwambia yule mtu bwana, aisee asante sana. Unaona eh? Ni mwanadamu mwenzako anamwambia bwana asante sana. Lakini ni kama alikukemea ili angalau ushtuke. Alo sogea sogea hapo, sogea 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 hatari. Alafu ghafla oh, unasogea. Alafu kitu tukio hilo likatokea. Unajua hutaendelea, utarudi tu kumwangalia yule bwana, unamwambia asante bwana. Naambia bwana ndio hivyo bwana, hii kitu ni mbaya sana. Asante ndugu yangu. Kwa Mungu je? Akitokea jambo ukaelewa, mimi nasema ukaelewa. Ile hali ya kuelewa iwe katika roho yako, iwe katika moyo wako, iwe katika ndoto zako, iwe katika neno, ukaelewa. Unapaswa kabla ya kuchukua hatua kumshukuru kwanza Mungu. Mwambie Mungu nimeelewa. Alimwambia Yeremia, Yeremia, waona nini? Amwambia naona ufito wa mlozi. Akamwambia umeona vema. Alafu ndio akampa tafsiri. Lakini kabla hapo alikuwa Yeremia alikuwa hajajua, lakini Mungu akataka kujua ameona, na kama ameona, ameona nini? Nataka wewe ujue umeona nini. Na wewe Mungu anaweza kukupa tahadhari ya jambo, alafu ni kama anakuuliza kama Yeremia, halo umeelewa? Ukisema nimeelewa, Mungu ananyamaza. Unapomshukuru anakupa na ufahamu ufanye nini juu ya kile ambacho amekuonyesha. Ndipo utaona ushindi utakuwa mkubwa kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame kwa miguu yako kwa dakika kama 5. Nataka tumshukuru Mungu. Dakika kama 5. Unamshukuru Mungu ametuepusha kanisa na mauti. Hata kama wewe ulikuwa hujui, lakini wengi kanisa wanaelewa. Umetuepusha na vita. Vita vimetokea mara kadhaa, hata saa nyingine mitandao ilidukuliwa, watu wakaumia. Ni vita. Wengine walifuatiliwa na maadui, Mungu akawapa tahadhari. Wengine watoto wao, wengine familia zao, lakini Mungu akapigana vita. Na baada ya muda ukajua kabisa jambo hili Mungu amepigana vita. Tunapaswa kumshukuru Mungu na mambo mema mengine ambayo ametenda kwako, ametenda kwenye familia yako, ametenda kwenye kanisa. Ni kumshukuru Mungu. Kuna watu ambao hawajatendewa. Kama Mungu ametenda kwa vuka Yordani, tukawa salama mwaka mzima mpaka sasa, kumshukuru Mungu. Kama kutoka Januari Mungu amenilinda, sikupata hata homa, ni kumshukuru Mungu. Umetoka na kusafiri na kurudi, wengine wanapata ajali, wengine matukio ya, lakini wewe ukabaki salama, ni kumshukuru Mungu. Akaniambia kanisa linishukuru kwa sababu nimelishindia mauti. Kuzimu ilikusudia mabaya kwa kanisa, lakini Mungu akageuza akakusudia mema kwa kanisa. Omba. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu sana, uliojaa rehema na neema, umesimama upande wetu ukatupigania mwaka mzima, na sasa tunakaribia kumaliza mwaka. Ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikikushukuru, upokee shukurani zetu kwa Kwa kuwa umelishindia kanisa mauti, mauti za rohoni, mauti za mwilini, mauti za magonjwa, mauti za ajali, mauti za laana, ulitushindia. Kanisa lilipopita kwenye uvuli wa mauti, uliliambia usiogope, na watu wako wakasimama, tukakuona ukitutangulia. Tunasema sasa tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante Mungu, asante Bwana. Asante Bwana, asante Mfalme.